وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
وصلى الله وسلم على نبينا MOHAMMADYN وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. الدفن وتوابعه، huu ni mlango wa 14 ambao tuliuanza katika majlisi iliyopita, tukaishia kuyasoma masala ya 91 na tukayamaliza. Wa hiya qawlu Sheikh wala yajuzu ad-dafnu fi al-ahwal al-atiya illa li darura, kwamba ikawa ni ad-dafnu fi al-awqati thalatha, katika nyakati ambazo si ruhusa kuzika ni zile nyakati tatu: asubuhi jua linapochomoza, na mchana jua linapokuwa katikati, na magharibi wakati jua linazama. Lakini vile vile ba ikawa ni kuzika usiku. Hali ya pili ni kuzika usiku. Sheikh akataja baadhi ya dalili kwamba hilo halipo isipokuwa panapokuwa na dharura. Kwa hiyo leo tunaanza na masala ya 92. Tunaanza na masala ya 92. Qala fa in itturu lidafnihi layla jaza walau ma'a istimali almisbahi wan-nuzuli bihi fil qabri, lakini ikiwa itabidi watu kuzika usiku itafaa kuzika. Ikiwa hakuna namna, lazima watu wazike usiku, inafaa kuzika usiku. Walau ma'a istimali almisbah, hata kama patahitajika matumizi ya taa. Wanuzuli bihi fil qabri, na kuteremka nayo hiyo taa hadi kaburini, inafaa. Litashili amaliyati dafni, madamu kinachotafutwa ni kuepesisha ule mchakato mzima wa mazishi. Qala wadalilu hadithu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na dalili ni hadithi Ibn Abbas anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam adkhala rajulan qabrahu layla wa asraja fi qabrihi, kwamba bwana mtume kuna mtu alishawahi kumzika usiku na akaweka taa kaburini wakati anamzika. Sheikh ametaja baadhi ya faida za hadithi ambazo zinaihusu hadithi hii, lakini kwa sisi inatosha hapa kuwa ni dalili kwamba ikiwa itabidi kuzika usiku hilo linafaa wala hakuna mushkila. Hata kama atahitajika matumizi ya taa basi pia itafaa, na mara nyingi taa hutumika pale ambapo watu wanazika usiku. Niwape mfano, mtu amekufa labda ni mgonjwa wa sukari au mfano wake, watu wakahisi kwamba kadri tunavyoendelea kukaa naye mwili wake unaendelea kuharibika, kwa hiyo inawezekana akazikwa usiku. Lakini baadhi ya wanachuoni wanasema hata kama hakuna dharura, ili mradi ni ile sunna ya kuwahisha mazishi, inafaa kuzika usiku. Masala ya 93. Qala wayajibu i'maqu alqabri wa tawsi'uhu wa tahsinuhu, ni wajib kaburi liwe na kina, lisiwe juu juu kiasi ya kwamba ukija mumbu wa maji inawezekana mili ikapanda juu. Hapana. Wayajibu i'maqu alqabri, na ni wajib kaburi kwenda chini. Wa tawsi'uhu, na kulipanua vile vile. Wa tahsinuhu, na kulichimba katika namna nzuri. Qala wa fihi hadithan, na katika agizo hili na maelekezo haya kuna hadithi mbili. Al-awwalu, hadithi ya kwanza, an Hisham ibn Amir qal lamma kana yawm Uhud, anasema Hisham ibn Amir, siku ya vita vya Uhud, usiba man usiba min almuslimin, walipatwa wale waliopatwa katika Waislamu, walisibiwa na majeraha, wengine na umauti.
Qala wasaba an-nasa jirahatun, na wengine walisibiwa na majeraha. Faqulna, tukasema ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, alhafru alaina likulli insanin shadid, kuchimba shimo kumchimbia kila mmoja, hii kweli ni kazi ngumu kidogo. Fakaifa ta'muruna, unatuelekeza tufanyeje? Watu takriban 70 hawa wamekufa mashahidi, kuchimba mashimo 70 shughuli. Kwa hiyo fakaifa ta'muruna, unatuelekeza tufanye nini ya Rasulullah? Faqal, bwana mtume akawaambia, ihfiru, chimbeni, wa ausi'u, panueni makaburi, wa a'miqu, nendeni chini, chimbeni kwa kina, wa ahsinu, na chimbeni pia vizuri, wadfinu alithnaini wathalathata fil qabri, halafu mnaweza kuzika watu wawili mpaka watatu kwenye kaburi moja. Qala waqaddimu aktharahum qur'anan, na kwenye kuwazika wawili watatu kwenye kaburi moja mtangulizeni yule ambaye amehifadhi zaidi Qur'an. Qal, anasema Hisham ibn Amir, fakana abi thalitha thalatha, baba yangu alikuwa ni watatu katika watatu aliozikwa kaburi moja. Wa kana aktharahum qur'anan, na yeye kati ya hao watatu waliozikwa pamoja alikuwa ndiye anayejua Qur'ani zaidi. Faquddima, kwa muktadha huo akatangulizwa kwenye mwanandani. Na nafikiri haya masala yalishapita kwamba inafaa kuzika mtu zaidi ya mmoja kwenye kaburi moja, na yule ambaye amehifadhi Qur'ani zaidi kuliko wenzake ndiye ambaye atatangulizwa, kama ambavyo duniani hutangulizwa, lakini vile vile kaburini panapozikwa zaidi ya mmoja, aliyehifadhi Qur'ani zaidi ndiye anayetangulizwa. Inawezekana yamepita haya masala min babi al-ishara au yamepita min babi tafsil. Kama hayajapita basi yatakuja. Kwa hiyo hadithi hii ni ushahidi kwamba kaburi linatakiwa liende chini, lipanuliwe kiasi ya kwamba watu wanaweza kuingia na kumpokea maiti, na lichimbwe katika namna nzuri, isionekane shimo limechimbwa kama vile watu wanataka kutupa taka. Hapana, ionekane limechimbwa katika namna ambayo kweli anakwenda kuhifadhiwa kiumbe mwenye heshima ambaye ni mwanadamu. Hii ni hadithi ya kwanza ya Hisham ibn Amir. Athani, hadithi ya pili, an rajulin min al-ansar, inasimuliwa na mmoja katika masahaba wa Kiansar. Qal, anasema kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi jinazati rajulin min al-ansar, siku moja tulikwenda kwenye mazishi kwenda kumzika mmoja katika masahaba wa Kiansar tukiwa tumeongozana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala wa ana ghulamun ma'a abi, lakini mimi wakati huo bado ni kijana mdogo nikiwa nimefuatana na baba yangu, kwa pamoja tunaenda kuzika na mtume yu pamoja nasi salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Qala fajalasa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala hafirati alqabr, bwana mtume akakaa kwenye ukingo wa kaburi pale lilipoishia kuchimbwa kwa juu hapo. Faja'ala yusi wa fi riwaya yumiu ila alhafiri wa yaqul, bwana mtume akawa anamwashiria mchimbaji au anamuhusia mchimbaji, anamuelekeza mchimbaji, anamwambia ausi min qibali rasi, lipanue kaburi upande wa kichwa, upande wa kichwa huku kwa maiti, yani akishalazwa maiti upande wa kichwa lipanue. Wa ausi min qibali rijlaini, na lipanue vile vile upande wa miguu. Bimaana kaburi haliendi hivi, linakwenda hivi, kama lilivyoanza ndivyo linavyoishia. Ndiyo maana haya maneno, sio kwamba linakwenda hivi, hapana. Au si maana yake mara nyingi mashimo kawaida ukichimba kadiri unavyokwenda chini ndio linazidi kubana. Kwa hiyo bwana mtume akamwambia au si panua, kama ambavyo juu pamepanuka chini vile vile papanuke. Au si min qibali rasi, panua kaburi upande wa kichwa, pale ambapo kitakuwepo kichwa cha maiti upande huo. Wa ausi min qibali rijlaini, na lipanue vile vile upande wa miguu. La rubba ithqin lahu fil janna, huenda huyo ambaye tunamzika hapa, masha Allah, atapata matawi ya matunda yaliyosheheni kwenye mabustani ya peponi. La rubba ithqin lahu fil janna, Huenda huyu ni katika wale ambao watakwenda kula matunda kutoka kwenye matawi yaliyojaa matunda kwenye bustani za peponi. Na haya maneno ya Mtume la rubba, huenda ni hii bishara anaitoa, au hii ni bishara anaitoa kwamba huyu tunayemzika hapa ni katika wale ambao watakwenda kuneemeka kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qultu, Sheikh anasema wa dhahiru al-amri fi al-hadithaini, na dhahiri ya amri kwenye hizi hadithi mbili, amri ya kupanua kaburi, kulichimba vizuri. Qala yufidu wujuba ma dhukira fihima, dhahiri ya amri inafidisha wajibu kwa yale ambayo yametajwa kwenye hizi hadithi mbili, min al-i'maqi, ikiwemo pamoja na kulizamisha kaburi liende chini, watawsi'ati wal-ihsan, kulipanua na kulichimba vizuri. Qala wal ma'rufu 'an ash-shafi'iyya wa ghayrihim istihbabu al-i'maq, lakini kauli ma'ruf katika madhehebu ya Imamu Shafi'i ni kwamba kulipeleka chini kaburi, kulichimba kwa kina kaburi ni sunna. Wa amma Ibn Hazm faqad sarraha fi al-Muhalla bi fardiyatihi, ama mwanachuoni Ibn Hazmi alayhi rahmatullahi ta'ala, yeye ameweka wazi kwenye kitabu chake Al-Muhalla kwamba kulichimba kwa kina kaburi ni faradhi. Kina hicho ni kiasi gani? Sisi humu Uswahilini tuna makadirio yetu, eh? Tunasema ni kiasi gani? Eh? Mnapiga kwa futi 6, 7. Acheni masiara jamani. Futi 7 si utakutana na mkondo wa maji. Ala kulli qala huna wakhtalafu fi hadd al-i'maq ala aqwali, wamekhtalifiana wanachuoni katika huo urefu wa kaburi kwa kauli mbalimbali. Taraha fi al-majmu'i au ghairihi, kauli hizo zimetajwa kwenye kitabu al-Majmu' na vitabu vingine, kwamba je, ni urefu wa mtu akisimama hivi au mtu na kunyoosha mkono. Lakini ya shahid, hili mara nyingine pia linaweza likarudi kwenye maeneo na mazingira, yale maeneo ambayo si salama, labda kuna ufukuaji makaburi kwa wanyama au binadamu hufanya hivyo, inawezekana likahitajika kaburi liende chini zaidi, lakini yale maeneo ya salama litakwenda chini kwa kadiri ya hitajio, na sidhani kwamba watu wanakhtalifiana sana katika hili. Almuhim, kaburi lisiwe juu juu kiasi ya kwamba hata mtu akija kulima akipiga majembe mawili matatu anakutana na maiti. Hapana. Nimeona haya makaburi ya watoto Ngarenaro, sijajua asli ilikuwa vile au vipi. Inawezekana umeshimba mpaka hapa unakutana na maiti, na ile ardhi ni mchanga iko juu, kwa hiyo hata mvua ikinyesha mchanga unapunguzwa, itafika wakati unachimba shibri moja unakutana na maiti. Kwa hiyo pia tuangalie mazingira ya pale ambapo tunazika. Kama ni njia ya maji, mchanga unaburuzwa kila uchao, basi twende chini zaidi na tuandae mazingira mchanga huu usimalizike ikafika wakati makaburi yakaja juu. Masala ya 94. Qala yajuzu fil qabri al-lahdu wash-shaqqu, na inafaa katika kuchimba kaburi kuweka mwanandani au sijui nisemeje, mfereji, mwanandani wa pembeni au mwanandani wa katikati, tutumie tu mwanandani, eh? Wayajuzu fil qabri, na inafaa katika kuliandaa kaburi al-lahdu wash-shaqqu, kuweka mwanandani wa pembeni au mwanandani wa katikati. Hii ni kawaida, nafikiri hali zote mbili hizi tumeshawahi kuziona. Kuna wale wanaochimba kaburi alafu mwanandani akawa mbele kwa mbele huko, yani hapa kaburi ndio hili, eh? Wanamchimba hapa mwanandani, hii inaitwa al-lahdu, na wengine wanamchimba hapa katikati, hii inaitwa ash-shaqqu. Lakini Kiswahili nafikiri uchimbaji wote huu mwisho wa siku tunaita kuwa ni mwanandani, lakini kwa Waarabu kuna tofauti. Al-lahdu ni tofauti na ash-shaqqu. Wayajuzu fil qabri al-lahdu wash-shaqqu, inafaa katika kuchimba kaburi kuweka al-lahdu au kuweka ash-shaqqu, yote inafaa. Lijarayani al-amali alayhima fi ahdi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuwa haya yalifanyika zama za Bwana Mtume Muhammad Alayhi salatu wassalam. Qala lakinna al-awwal afdal, lakini hili la kwanza ndio bora. Ma huwa al-awwalu? Al-lahdu. Al-lahdu afdalu. Ijapokuwa hii inategemea pia na mazingira ya ardhi kama walivyoashiria baadhi ya wanachuoni. Al-lahdu afdal, lakini mara nyingine inawezekana ikawa ashaqu afdal. Kuna zile ardhi za mchanga ambazo hazikawii kuporomoka. Inawezekana mkachimba al-lahdu wakati mmekwenda kuandaa maiti, mnarudi mchanga umeshaporomoka. Ardhi laini zipo hizo. Sasa wanasema ardhi ya namna hiyo bora kuchimba katikati, maana hatuchelei kuporomoka kwa udongo, lakini kuchimba pembeni inawezekana hata watu wamekuja kuzika, kile kishindo tu cha kanyaga kanyaga, ardhi ikaporomoka, mwanandani akapotea, ikawa ni shughuli nyingine. Kwa hiyo vile vile inategemea na aina ya ardhi. Idha kanat al-ardu salba al-ahsan al-lahdu, wa idha kanat al-ardu rakhwa al-ahsan ash-shaqqu. Ardhi inapokuwa mazbut lahdu afdal, na inapokuwa laini ash-shaqqu afdal. Qala walakinna al-awwala afdalu, lakini hili la kwanza ni bora ala wajhi al-umum, kwa ujumla. Wa fi dhalika hadith, na kwenye hili kuna hadithi kadhaa. Al-awwalu, hadithi ya awali, an Anas ibn Malik qal, inasimuliwa na Anas ibn Malik amesema, lamma tuwfiya an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume alipofariki, kana bil madinati rajulun yalhadu, katika mji wa Madina kulikuwa na mtu mmoja anachimba makaburi, na yeye akichimba kaburi anatengeneza yule mwanandani wa pembeni, ndio kawaida yake. Yani tenda ya kaburi akipewa yeye, basi uchimbaji wake unajulikana. Na kuchimba kaburi jamani ni shughuli sawa sawa, na mpaka zama zetu shughuli hizi zinafanyika na watu wanapata kipato. Tusizoee kwamba kila kitu watu wajitolee. Unaweza ukakosa wa kujitolea kuchimba kaburi, wakipatikana kheri, lakini wakikosekana kwamba waliopo watakawalipwe, msema jamani, jamani mpaka msiba mlipwe, ikachimbe wewe sasa. Kama hutaki wa kumlipa wewe, nenda kachimbe kaburi. Kama watapatikana wa kujitolea, nurun ala nur. Wakikosekana yupo wa kulipwa, alipwe, achimbe. Ndio maana katika masala ya matumizi ya fedha za maiti ni pamoja na kuandaa mazishi yake. Na wanasema kuandaa mazishi maana yake ni kununua yale mahitajio, sanda na vile vinavyohusiana na sanda, lakini vile vile kuandaa kaburi lake kama wachimbaji wanahitajia malipo. Sasa hivi tunalipia kaburi kuchimbiwa tu, lakini akhsha an yati alayya zaman, tutanunua ardhi za kuzikia. Yani unapofiwa unanunua ardhi alafu unalipia kuchimbiwa, vitu vile tofauti. Sasa hivi inawezekana serikali inajali hilo, panapotengwa maeneo ya makazi ya watu kuna maeneo ya makaburi, hapa watazikana Waislamu na hapa watazikana wasiokuwa Waislamu, na nafikiri maeneo yanatolewa bure. Wakati huu ninaozungumza, kuna baadhi ya nchi watu wananunua makaburi, yani unanunua ardhi kwa ajili ya kaburi alafu utamlipa yule ambaye atakwenda kuchimba hilo kaburi. Kwa nini? Inawezekana maeneo yamekuwa haba, nasalullaha asalama. Bali wengine hununua akiwa bado wako hai, katika mlango wa tahadhari. Bali baadhi ya nchi nimewahi kusikia kwamba mtu anaandaa mazishi yake kabla hajafa, sababu akifa hakuna wa kumwandalia mazishi. Kwa maana gani? Bado mzima unaandaa bajeti kwamba mimi nikifa jamani, kama ni sanduku huko watu wanaozikwa na masanduku, kama ni sanduku hela ya sanduku hii hapa, sijui kama ni suti hela ya suti hii hapa, hela ya tiles hii hapa, nitakapozikwa ni hapa. Wanasema usipoacha hivyo vitu huzikwi. Sijui watakufanyaje, lakini wanasema huzikwi. Kwetu kufa sio gharama. Wewe ukifa utatuachia sisi tulio hai. Mimi nikifa nitawaachia nyinyi mlio hai. Ndio bwana mmoja katika vichekesho anasema, mimi nashangaa watu wanatoa wasia kwamba wewe nikifa nikazikwe kwetu, uache na hela ya kwenda kuzikiwa. So unaacha tu wasia kwamba jamani nikifa nisizikwe hapa kijijini, lakini bajeti uache. Sasa wasia huu tuutekeleze kwa hela ya nani? Kama ulikuwa kweli unataka kuzikwa kijijini, wacha na hela. Lakini watu hawache hela bana, wanaacha maandishi tu na wanaacha matamshi.
Wasahihu al-insan yuqbar haythu yamut fi albalad alladhi mata fihi. Kwa hiyo lamma tuwfiya an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana bil madinati rajulun yalhad, katika mji wa Madina palikuwa pana mtu akichimba kaburi anaweka mwanandani wa pembeni, wa akharu yudarrihu, wadharihu huwa ash-shaqqu ala ma sabaqa dhikruhu, wa akharu yudarrihu, na mwingine alikuwa anachimba yule mwanandani wa katikati. Faqalu, watu wakajadiliana wakasema, nastakhiru rabbana, tumtake istikhara Mola wetu. Istikhara maana yake ni swala ya kumtaka ushauri Allah subhanahu wa ta'ala, na ni sunna hii katufundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ambavyo ni vyema kutakana ushauri sisi kwa sisi, lakini pia kumtaka ushauri muumba wetu kabla hatujafanya yale mambo ambayo tuna khiari kwa wakati huo kufanya au kuto kufanya. Yale ya wajib hayana istikhara, kwamba imefika wakati ukaswali salatul fajr unasema ngoja nipige istikhara kwanza nione kwamba swali. Hapana, huku hakuna istikhara. Lakini umepata mchumba huko kwenye mchakato, sio lazima umuoe yule uliyempata, hujui atakuwa na kheri na wewe au shari, hapo inapita istikhara. Wa min ajaibi ma dhukira fi hadha almawdu', katika mambo ya ajabu yaliyotajwa hapa, mmoja anasema kwa mshangao, anashangaa watu wakipelekewa posa na yule aliye na uwezo wanazikubali wakiwa na furaha, lakini posa ikitoka kwa maskini ndio wanamkumbuka Maulana kwa kuswali istikhara, kwamba aloleta posa kachoka, ngoja tupige istikhara kama ana kheri na sisi. Lakini akileta kizito, istikhara ya nini tena? Hii ndio neema, neema iko wazi hii. Ukiswali istikhara watafuta nini kama sio kujinyima kheri? Yeye ni posa imeletwa na tajiri, istikhara ya nini? Nafsi ikipata uzito, si utakuwa umekosa hiyo chance? Kwa hiyo wanapoleta wale waliochoka kina sisi, basi istikhara wiki nzima. Kila ukiulizia, jamani, ile posa yangu vipi? Subiri shekhe, tutakujibu. Istikhara zinaendelea. Lakini akipeleka posa mzito mzito, kapeleka asubuhi, jioni kajibiwa. Hakuna istikhara wala maskhara. Nasalullah salama. Faqalu nastakhiru rabbana, wakasema tumtake ushauri Mola wetu Wanab'athu ilayhima, alafu tutume ujumbe kwa wote wawili kwa jamani, kuna kaburi la kuchimba. Fa ayyuhuma sabaqa taraknahu, yoyote atakayetangulia ndiye tutakayemwacha achimbe. Tumuombe Allah tujalie yule mwenye khairi nasi alafu tupeleke ujumbe. Qala fa ursila ilayhima, wakapelekewa ujumbe. Fasabaqa sahibu lahdi falahadu linnabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ujumbe ulipofika, yule anayechimba mwanandani wa pembeni ndiye aliyewahi kuja. Kwa hiyo kaburi la mtume likachimbwa kwa mwanandani wa pembeni. Hii ni hadithi ya kwanza. Taban hadithi hii nayo vile vile inaonekana kama vile kuna shawahidi hapa katikati. Twende kwenye hadithi ya pili. Athani, hadithi ya pili, عن عامر بن سعد بن أبي وقاص عن أبيه أنه قال: ألحدوا لي لحدا وانصبوا أو وانصبوا علي اللبن نصبا كما صنع برسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Sa'd ibn Abi Waqqas aliacha wasia kwamba jamani, nikifa alhidu li lahda, kaburi langu litengenezeni kwa mwanandani wa pembeni, wansibu alayya libna nasban, na nisimamishieni matofali yale ambayo tunafinika juu baada ya kuwa tushamweka mwanandani, kama sunia bi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyofanyiwa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Athalithu, hadithi ya tatu, عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال، inasimuliwa na Abdullah ibn Abbas kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, allahdu lana washaqqu lighairina, mwanandani wa pembeni ndiye wetu sisi Waislamu na huyu wa katikati ni wa wale wasiokuwa sisi. Laalla hadha faqat libayani al-afdal, Huenda hii ikawa ni kwa ajili ya kubainisha kilicho bora, wa illa kilahuma jaiz, yote mawili yanafaa, allahdu washaqqu. Qala al-Imam an-Nawawi fi al-Majmu', amesema al-Imam an-Nawawi, ajma'a al-ulama, wameafikiana wataalamu, anna dafna fi al-lahdi wash-shaqqi jaizan, kwamba kuzika kwenye mwanandani wa pembeni au wa katikati yote mawili yanafaa. Lakini in kanat al-ardu sulbatan la yanharu turabuha fallahdu afdalu lima sabaqa min al-adilla, ikiwa ardhi ni ngumu, mchanga wake haumong'onyoki, mchanga wake haumong'onyoki, fallahdu afdalu, mwanandani wa pembeni ni bora kwa dalili zilizotangulia. Wa in kanat rakhwatan, lakini mchanga ukiwa laini tepetepe, tanharu, ambao unamongonyoka, fashaqu afdalu, mwanandani wa katikati ni bora zaidi, kama tulivyotangulia kuashiria hilo. Masala ya 95. Qala wala basa min an yudfana fihi al-ithnan au aktharu inda ad-darura. Hapa ndio anakuja rasmi sasa. Wala basa min an yudfana fihi ithnan au aktharu inda ad-darura, si vibaya kwenye mwanandani mmoja, kwa maana kaburi moja pakazikwa watu wawili au zaidi ya hapo panapokuwa na dharura. Dharura ni ipi? Dharura mfano maiti ni wengi, panapotokea majanga, ajali au mfano wake, maradhi, wanakufa watu 100 kwa siku moja, watu 200, watu 1000, mwazikaje wa kila mtu kaburi lake? Inawezekana ardhi yenyewe haipo. Kwa hiyo panapotokea dharura za aina hiyo, inafaa kwenye kaburi moja kuweka wawili watatu. Qala wa yuqaddamu afdaluhum, lakini anayetangulizwa ni yule mbora kati yao. Wa yuqaddamu afdaluhum. Qala wa fihi hadith, na kwenye hili kuna hadith. Taban al-afdal kama tulivyoona, aktharuhum akhdhan bilquran, ni yule ambaye amehifadhi Qur'ani zaidi. Qala fihi hadith, na kwenye hili kuna hadithi kadhaa. Al-awwal, hadithi ya kwanza, an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qala, ni hadithi ya Jabir mwana wa Abdullah, radhi za Allah ziafikie wote wawili. Amesema Jabir, kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yajma'u baina ar-rajulaini wath-thalatha min qatla Uhud fi thawbin wahidin. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anakusanya zaidi ya maiti mmoja, yani wawili watatu, katika wale waliokufa kwenye vita vya Uhud kwenye sanda moja, kwenye sanda moja. Na tumeeleza maana ya kuzika zaidi ya mtu mmoja au kukafini zaidi ya mtu mmoja kwenye sanda moja, tumeeleza maana yake. Haina maana kwamba wanakusanywa hivi mmoja, wawili, watatu, alafu wananyongorotwa kwenye sanda moja. La, hii sio maana yake. Maana yake ni kwamba labda sanda, kile kitambara kimoja ndicho tulichopata, tuna maiti watatu mfano, kile kile tunakikata kipande atatumia huyu, kipande atatumia huyu, kipande atatumia huyu. Hata kama hakitawatosha wote, tutamilika hata upande wa kichwa, kulikobaki tutaangalia namna nyingine, hata kwa majani. Ijapokuwa haya kutokea sasa hivi kidogo katika hali ya kawaida, sababu sanda si lazima kile kiwe kile kitambara special kilichopo madukani, hapana. Hata kanga inakuwa sanda, hata shuka inakuwa sanda, hata kanzu nayo pia inakuwa sanda, hata kilemba kinakuwa sanda. Lakini yote hayo yakikosekana, basi ndio tutakwenda kwenye option hii. Kwa hiyo maana ya kukafini zaidi ya maiti mmoja kwenye sanda moja ni kuigawanya ile sanda, sio kuweka maiti pamoja ukawazungushia kitambara kimoja, hapana. Thumma yaqulu, kisha anasema baada ya kuwakafini hivyo, ayuhum aktharu akhdhan lilquran, ni nani ambaye amehifadhi Qur'ani zaidi kati ya hawa? Na lao ingelikuwa maana ya kukafini zaidi ya mmoja kwenye sanda moja ni hiyo kuweka pamoja, kuwanyongorota kwenye kitambara kimoja, Bwana Mtume swali hili ingeuliza wakati wa kukafini, sio wakati wa kuzika, kuonyesha kwamba kila mmoja akakafiniwa kivyake, kwenye kuzikwa ndo wanaweka pamoja au wanawekwa pamoja, wa kwanza, wa pili, wa tatu mathalan. Fa idha ushira ila ahadihima qaddamahu fi lahdi qabla sahibihi, anapoelezwa kwamba huyu ndiye kahifadhi zaidi, anamtanguliza kwenye mwanandani. Mwanandani huyu Anatangulia mwenye Qur'ani zaidi, nyuma yake kama maamuma anakuja yule ambaye Qur'ani yake ni haba. Yani wewe hafidhul Qur'an bado ni dili hata ukifa. Ukiwa hai anta dilun, na ukifa vile vile wewe bado ni dili, kwa maana mtu muhimu. Wa yawmal qiyama wewe utakuwa star. Lakini ni hafidhul Qur'an alladhi ya'malu bihi, ni yule aliyehifadhi Qur'an na anaifanyia kazi Qur'an, na huyu ndio sahibul Qur'an, si mujarradul qiraa thumma fi'luka yukhalifu qira'ataka. Hapana, hii Qur'ani kwa namna hiyo inawezekana ikaenda kukushtaki mbele ya Allah azza wa jalla. Waqal, na akasema bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ana shahidun ala haulai yawm alqiyama, mimi nitakuwa shahidi juu ya hawa watu siku ya Kiyama, nitawatetea. Wa amara bidafnihim fi dimaihim, akaamrisha wazikwe na damu zao bila ya kuoshwa. Qala walam yughsalu walam yusalla alaihim, hawajakoshwa wala hawajaswaliwa. Mashahidi haya tumeeleza katika mlango wa swala na mlango wa kuosha vile vile. Qala Jabir fadufina abi wa ammi, anasema Jabir ibn Abdullah, akazikwa baba yangu na ammi yangu yauma idhin, siku hiyo, fi qabrin wahidin, kwenye kaburi moja. Kupitia hadithi mfano hii, baadhi ya wanachuoni wamestadili kwamba hata mwanamke mjamzito ambaye atafariki na ikathibitika kwamba kilichomo tumboni pia kinifariki, hahitaji operation, anazikwa hivyo hivyo na mtoto wake. Kama wale ambao waliachana duniani inafaa kuwaweka pamoja kaburini, hawa ambao hawajaachana min babi aula. Wa hadha huwa sahihu insha Allah, hadha huwa as-sahih, kwamba mjamzito anapofariki na mtoto pia tumboni akawa amefariki, hakuna haja ya kumtoa huyo mtoto kwa namna yoyote, anazikwa na mtoto wake na mimba yake. Kama mtoto yungali hai, na kama hili linatokea ni nadra, na kama linatokea ni kwa muda fulani tu, kama mtoto yungali hai maana amefariki, basi pafanywe haraka, wataalamu wamfanyie operation ili wajaribu kuokoa maisha ya mtoto. Lakini kama itathibiti mtoto naye kaondoka sawa na mama, mama anazikwa akiwa hivyo hivyo mja mzito. Athani, hadithi ya pili, kwamba inafaa kuzika wawili watatu kwenye kaburi moja. An Abi Qatada annahu hadhara dhalik qal, kutoka kwa Abu Qatada naye alihudhuria kwenye hilo, anasema hivi kwenye vita vya Uhud, yani alikuwepo naye, ana lake la kusimulia, anasema ata Amru ibn al-Jamuh ila Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuja huyu sahaba ambaye anaitwa Amru ibn al-Jamuh, alikuja kwa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Faqala, akasema ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, araaita in qutiltu au qutiltu fi sabilillah, la asluhu qataltu, araaita in qataltu fi sabilillah hatta uqtal, nieleze, nipe ilmu, nikipambana katika njia ya Allah mpaka nikauliwa, amshi birijli hadhihi sahihatan fil janna, mguu wangu mbovu huu utakuwa mzima peponi. Inaonekana alikuwa na shida mguuni, lakini alikuwa mpambanaji. Na wapo kuna watu Allah kawanyima hiki kawapa hiki. Kuna mwingine ni kilema wa mguu, lakini nguvu zote zimehamia mkononi, akikutia mkononi hufurukuti. Kuna watu Allah kawanyima macho hawaoni, lakini ile nguvu ya macho imehamia kwenye akili, wa hakadha. Ndio maana Waswahili wanasema Mungu akikupa kilema akupa na mwendo pia. Wala hakuna shule ya kufundisha vilema watembeeje. Yani kila kilema ana mwendo wake aliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Amru ibn al-Jamuh ni kama vile mguu mmoja ulikuwa una matatizo, kiguru au mfano wake. Akamuuliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nikifa shahidi nikajaliwa kuingia peponi, huu mguu ina maana utakuwa mzima, nitatembea kama watu wengine? Qala wa kanat rijluhu arja, na mguu wake mmoja ulikuwa kiguru.
Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akamwambia naam, ndio. Wa hakadha, kila mgonjwa wa ugonjwa wowote akiingia peponi, peponi hamna wagonjwa jamani, eh? Hata ukiwa kipofu ukiingia peponi hakuna ugonjwa huo. Ukiwa kilema wa aina yoyote ukiingia peponi utakuwa mzima ngwi. Inna lakum an tasihhu fala tasqamu abada. Mnadi atanadi, ya ahla aljanna, enyi watu wa peponi, katika yale ambayo atayasema, inna lakum an tasihhu fala tasqamu abada, mtaishi humu mkiwa wazima, kuumwa peponi mwiko, hamna kuumwa kule, hata mafua hamna kabisa. Hii corona itaishia huku huku tu. Ukishafika peponi, hata ukifa kwa corona, tadkhulu aljannata bighairi corona. Nas'alu llaha as-salama. Qala faqutilu yawma Uhud, hawa wakauliwa siku ya Uhud. Huyu bwana Amr ibn al-Jamuh akauliwa pamoja na wenzake. Anasema huwa yeye Amr ibn al-Jamuh wa ibn akhihi, na mtoto wa nduguye, wa maula lahum, na kijana mmoja wa kwao, kijana wao mmoja ambaye kama vile walimwacha huru, aliwahi kuwa mtumishi wao. Famarra alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume katika kagua kagua akapita pale alipo Amr ibn al-Jamuh, amesha kufa shahidi. Faqala, akasema, kaanni andhuru ilayka tamshi birijlika hadhihi sahihatan fil janna. Allahu akbar. Kaanni andhuru ilayk tamshi birijlika hadhihi sahihatan fil janna, yani kama vile nakuona sasa hivi unavyotembea na mguu wako ukiwa mzima peponi mwenyewe kwa nyodo kabisa, kama vile nakuona. Hii ni bishara kwamba huyu ni wa peponi. Faamara Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam bihima wa bimaulahuma faju'ilu fi qabrin wahid. Ashahid, bwana mtume akaelekeza hawa wawili, Amr ibn al-Jamuh na mtoto wa nduguye na huyu kijana wake, wote wakazikwa kwenye kaburi moja. Wa hadha huwa الشاهد من هذا الحديث. الثالث، ushahidi au hadithi ya tatu, عن جابر في قصة استشهاد أبيه المتقدمة صفحة كذا وفي آخرها فكان أول قتيل ودفن معه آخر في قبر. Jabir ibn Abdullah wakati anasimulia kufa shahidi kwa baba yake, na hii hadithi imeshatangulia, katika yale yaliyokuja kwenye simulizi hiyo anasema Jabir, fakana awwala qatilin, mzee Abdullah akawa ndio mtu wa kwanza kuuawa, wadufina ma'ahu akhar fi qabrin, lakini kwenye kuzikwa akazikwa na mtu mwingine kwenye kaburi. Hapa juu imetangulia fadufina abi wa ammi yawma idhin fi qabrin wahidin. Qala al-Imam Shafi'i, amesema al-Imam Shafi'i kwenye kitabu chake Al-Umm. Taban kuna maneno hapa si vibaya pia tukayasoma. Qultu, anasema Sheikh Al-Albani, nasema hivi: wa fi hadhihi al-ahadith fadilatun dhahira liqari'i al-Quran, katika hadithi hizi kuna fadhila za wazi kwa yule ambaye ni msomi wa Qur'an. Kama anatangulizwa mpaka kwenye kaburi, ina maana hii ni ishara kwamba ni kiumbe mwenye kheri, mwenye fadhila. Qala al-Hafidh Ibn Hajar fi al-Fath, anasema al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye Fath al-Bari, qala wa yulhaqu bihi ahlu al-fiqh waz-zuhdi wa sa'ir wujuhi al-fadl, lakini katika wale ambao wanaingizwa kwenye fadhila hizi ni pamoja na wasomi, watu walioipa nyongo dunia na wale ambao wanajitahidi katika kufanya khairi mbalimbali. Yani hao nao pia panapokuwa na mtu wa kawaida, mfano ni kama vile anaashiria Al-Hafidh Ibn Hajar, panapokuwa na muumini wa kawaida alafu mwingine wa kawaida lakini ana nafuu, tunapowazika kwenye kaburi moja, mwenye nafuu anatangulia. Nyote maamuma, lakini mwenzako kahifadhi mpaka alamtara, wewe uliishia wasalamu ile alif ba, kidogo umeongeza suratul Fatiha kwa ajili ya kuswalia. Ikitokea mmedondoka, huyu mzee wa alamtara anakaa mbele yako, wewe unakaa nyuma. Mmefariki wawili, mwenzako kagonga juzuu ya amma yote, wewe umeishia idha shamsu kuwirat, huyu mwenzako anakaa mbele. Au picha nyingine, mwenzako ni msomi mashaallah wa dini, Inawezekana hajahifadhi Qur'an lakini kapiga piga kidogo ibtidai nini, lakini wewe hamna kitu. Huyu mzee wa ibtidai anakaa mbele yako. Hadha alladhi yaquluhu Sheikh. Qala wa yudfanu fi mawdi', qala al-Imam Shafi'i fi al-Umm, anasema al-Imam Shafi'i kwenye kitabu chake al-Umm, wa yudfanu fi mawdi'i ad-darurati min ad-dhiqi wal-ajala al-maytani wal-thalatha fi al-qabri, na anaweza kuzikwa kwa sababu ya dharura, ufinyo labda wa eneo au haraka ya kutaka kuzika, hakuna muda wa kuchimba makaburi kadhaa. Inawezekana wakazikwa maiti wawili au watatu kwenye kaburi moja. Wayakunu alladhi lilqiblati minhum afdaluhum wa asannuhum, lakini yule ambaye atakuwa upande wa kibla mbele ni yule aliye bora, na kama ni mtu mzima pia ni mtu mzima atatangulizwa. Qala wala uhibbu an tudfana almar'atu ma'a ar-rajuli ala hal, anasema Imamu Shafi, lakini kwenye hili mimi siungi mkono mwanamke na mwanamume kuzikwa kwenye kaburi moja, hapana, katika hali ya kawaida. Qala wa in kanat darura wala sabila ila ghairiha, lakini ikibidi, yani hakuna namna, kaburi ndo hilo hilo nchi nzima, kana ar-rajulu amamaha wa hiya khalfahu, alafu mwanamke nyuma. Lakini sio hivyo tu, wayuj'al baina ar-rajuli wal mar'a fi al-qabri hajizun min turab, lakini kati ya mwanamke na mwanamme paekwe kitenganishi cha mchanga. Mwanamme huyu, mwanamke huyu, katikati hapa tunaweka mchanga. Lakini kama wote ni wanaume, hata uweki mchanga, unawapanga tu, alafu unafinika mwanandani, unamwaga mchanga kaburini. Masala ya 96. Qala wa yatawalla inzal almayyit walau kana untha ar-rijalu duna an-nisa, wanaosimamia kumteremsha maiti kaburini hata kama maiti huyo ni wa kike, wanaosimamia zoezi hilo ni wanaume, si wanawake. Liumurin, tunayasema haya kwa mambo kadhaa. Yani wanaozika hasa ni wanaume, kwa sababu ndio wanaokwenda makaburini, wanawake hawaendi makaburini. Na hapa katika makosa wanaoyafanya baadhi ya wanawake wa Kiislamu, wakiwa kwenye mazishi ya Kiislamu hawapati hiyo nafasi ya kwenda makaburini, lakini wanapokwenda kwenye mazishi ya hao mashosti zao ambao si Waislamu, madamu wote huko wanaenda makaburini na wao pia wanaingia wanaenda makaburini. Hapana, mwanamke hata kama kaenda msibani anaishia nyumbani, makaburini wanaenda wanaume jamani, kwenda kuzika. Ile sio sehemu ya wanawake. Mara nyingine unaweza ukapita baadhi ya maeneo watu wanazika, ukaona kuna kina mama sura zao haraka haraka unasema hawa ni Waislamu, ijapokuwa jumhuri unaona anayezikwa hapa si Muislamu, lakini hawa kina mama piga ua garagaza, kama nitakuwa sijapatia kwa wote basi hata mmoja atakuwa Muislamu. Hapana, wasifanye hivyo wanawake wa Kiislamu, wajue kwamba wanaokwenda makaburini kwa ajili ya kuzika ni kina baba tu. Kwa Sheikh anasema wayatawalla inzal almayit walau kana untha rijalu duna nisa, wanaosimamia kumteremsha maiti kaburini haijalishi ni wa kike au wa kiume, wanaosimamia hilo ni wanaume. Liumurin, tunayasema haya kwa kuzingatia mambo yafuatayo. Al-awwal, jambo la kwanza, annahu al-ma'hudu fi ahdi an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hili ndilo lililozoeleka zama za Mtume, mambo yalikuwa yanakwenda hivyo. Wajara alayhi amalu almuslimina hatta al-yawm, na ndivyo ambavyo Waislamu wanaendelea kufanya mpaka leo. Qala wayati fi hadithu Anas fi mas'alati kadha, na itakuja vile vile hadithi ya Anas kwenye masala ya 99 kuliweka wazi zaidi hili. Kwa hiyo hapa katupa kionjo tu. Athani, hoja ya pili, kwa nini wanaume? Anna rijala aqwa ala dhalika, wanaume ndio wastahamilivu juu ya hili. Machozi yanawatoka wale ambao wanapokea ndugu zao kuwaweka kwenye mwanandani, wanaume. Wanawake si wataishiwa na nguvu kabisa? Maana katika watu ambao wanakufa kirahisi, yani kifo kimeandikwa na Allah, lakini ukiangalia zile sababu za kawaida katika watu ambao wanakufa kirahisi, wanawake au wanaume, waweza ukamuongezea mke tu ukamuua. Kasikia tu mume wake kaongeza mke mwingine, pressure chini kaburini. Inawezekana kazi hizi za wanaume wangepewa wanawake wangekuwa wameshaisha, Allahu a'lam. Maana kazi za wanaume ni kazi za hatari sana, kifo nje nje.
Ndio maana inawezekana ikawa sababu pia wanawake wapo wengi, wanaume wapo wachache, kwa kuwa zile shughuli zao zenyewe ni nusu kifo. Hamuoni haya mashindano yasiyokuwa na miguu na kichwa, mashindano sio ya kuendesha magari, wanashiriki wanawake wanaume, pikipiki, kuna mashindano yani ukikosea we ni kifo. Hey, wanaume ndio wanapenda vitu vya hatari hatari, sijui hata kwa nini yani. Mwingine ndio raha yake ni ile achezee kifo, yeye ndio raha yake. Maana mimi naangalia kama mashindano ya pikipiki watu wanavyojiachia. Haya kwetu ya Tanzania yana nafuu, wanafanya mashindano humu kwenye mchanga, sijui Kisongo wapi. Watu wanapanda milima ya changarawe. Yaani kapona pona ataunguzwa sijui na kitu gani kwenye pikipiki. Na watu wanashiriki tena kwa pikipiki ya kifahari. Kwa hiyo alasli tunarudi katika kipengele kwamba wanaume ndo wastahamilivu zaidi, pamoja na kwamba wanaweza wakalia wanapozika, lakini lia ya mwanamme ni tofauti na lia ya mwanamke. Unaweza ukashangaa nyumbani mtoto kafa, baba alia, mama alia, lakini mwisho wa siku lazima apatikane mmoja wa kumnyamazisha mwenzake. Huwa nani anayewahi kunyamaza alafu akambembeleza mwenzake? Baba au mama? Mwanamme kwa lugha nyingine. Yeye ndo akishaona sote hapa twalia, hakuna wa kumsaidia mwenzake, inabidi ile nafasi ya wanaume idhihirike kwamba mimi nanyamaza hata kama mfiwa, alafu namnyamazisha mwenzangu. Nyamaza, nyamaza. Nakumbuka wakati fulani na mamangu mmoja wa khiari Mombasa pale aliwahi kufiwa na mwanawe. Alikuwa anampenda sana, kwa hiyo alilia sana. Akatembelewa na jirani yake, ni mwanamme. Akamwambia, mama nyamaza, ni kazi ya Mungu, ndo ashakufa huyo, hata ukilia harudi, vumilia upate malipo. Kweli mama akamuelewa tena, akawa anameza machozi mpaka akanyamaza. Umepita kama mwezi, yule mwanamume alikuja kumbembeleza mama, naye akafiwa na baba yake. Alivyolia sasa. Yule mama naye akaenda kumliwaza kwamba nyamaza jamani, baba ndo kashakufa, hata ukilia haji. Mwanamume, wewe hujui uchungu wa baba. Akamwambia, mimi nilipofiwa na mwanangu, wewe si uliniambia ninyamaze na mimi nikanyamaza? Au mwana hana uchungu, nyamaza na wewe. Tafanyaje tena? Ikabidi anyamaze, maana yake ashapewa maneno makali. Athalithu, sababu ya tatu, qala law tawallathu an-nisa'u afdha dhalika ila inkishafi shay'in min abdanihinna amama al-ajanib wa huwa ghairu jaiz. Lau wanawake wangelepewa nafasi hiyo, hii ingepelekea baadhi ya maungo yao kufunuka wakati wanaendelea na mchakato wa kuzika, tena mbele ya wanaume, jambo ambalo halifai. Kwa hiyo mwanamke asione kwamba kuna vitu kanyimwa, hapana, ni heshima yake. Mwanamke ni bidhaa adimu, mwanamke ni dhahabu. Ndio maana kutoka nje ya nyumba ni pale inapobidi. Kama haijabidi basi abaki ndani ya nyumba, aendelee kupendeza, aendelee kutunzika. Na jamii yoyote ambayo inawatunza wanawake ni jamii inayoishi salama. Na watu wanapotaka kuiharibu jamii basi wanawafungulia mageti wanawake. Yaani wanawake ukishawafungulia mageti wakishaingia huku mtaani, sisi wanaume tutaharibika tu. Yaani hakuna namna. Lazima tuonyeshe ushirikiano tuharibike. Lakini wanawake wakijitambua, wakajitunza, wakajiheshimu, inakuwa ni sababu wanaume nao pia mitaani kuishi salama na kupata hamu ya kuoa, na ndiyo njia halali inayotakiwa. Kama mwanamke umuoni rejareja na wewe umeumbwa katika hitajio hilo, utamtafuta kwa njia ambayo ni ya halali. Lakini kama unapata maziwa ya nini ununue ng'ombe bana? Ukienda hapa unagida unakunywa, hapa unagida unakunywa, gharama za kufuga ng'ombe za nini? Rabbi sallim. Masala ya 97. Qala wa awliya'u almayyit yahqqu biinzalihi, na wale ndugu wa maiti wa karibu ndio wana haki zaidi kumteremsha, kwa maana kuingia pale kwenye mwanandani na kumpokea ndugu yao. Ndugu ndo ana haki zaidi. Liumumi qawlihi ta'ala, kwa ujumla wa maana ya maneno ya Allah, wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillah, na ndugu baadhi yao wana haki zaidi kwa baadhi kwenye hukumu ya Allah. Yani ndugu kama ndugu, haki zao baina yao ni kubwa zaidi kuliko watu baki. Taban hili lilikuwa linazungumzia masala ya mirath.
Mwanzo ilikuwa mkifanya tu hijra mshakuwa ndugu, mtagawana mali, lakini baadaye ikazingatiwa mahusiano ya kinasaba. Kwa hiyo bado linafanya kazi kwa namna hiyo. Qala wa li hadithi Ali radhiyallahu anhu qala, lakini vile vile kwa hadithi Ali ibn Abi Talib anasema ghassaltu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mimi nilimuosha Mtume. Na Ali ni mtoto wa ammi wa Mtume, Ali ibn Abi Talib, na Abu Talib ni ammi yake Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini pia Ali ni mkwe huyu wa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa sababu alimuoa binti wa Mtume alayhi salatu wassalam bi Fatima. Kwa hiyo ni mtu wake wa karibu, ndiye aliyemuosha katika wale waliomuosha. Qala fadhahabtu andhuru ma yakunu min almayit falam ara shay'an, nikataraji labda nitaona yale tunayoona kwa maiti wengine, mtu labda katoka hiki kibaya hiki na hiki, kwa bwana Mtume sijaona. Wakana tayiban hayyan wa mayita, alikuwa mzuri akiwa hai na alikuwa mzuri alipokufa vile vile. Qala wa waliya dafnahu wa ijnanahu duna an-nasi arba'a, na wale waliosimamia mazishi yake na kumstiri tofauti na watu wengine ni wanne: Ali, Abbas, Al-Fadl na Saleh. Anaitwa Shukrani huyu, jina lake, lakabu yake Shukrani. Saleh ambaye ni maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hawa wote ni watu wake wa karibu, Ali, Al-Abbas, Al-Fadl ammi zake hawa, na huyu Saleh kijana wake. Qala wala hada li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lahdan, na wakamwekea bwana mtume mwanandani, wanasaba alaihi libna nasban, wakamsimamishia vitofali kwa ajili ya kufinika mwanandani. Hadithi hii imetajiwa baadhi ya shawahid, ikiwa panarudiwa baadhi ya majina. Twende kwenye hadithi ya Abdurrahman ibn Abza. Qala wa an Abdurrahman ibn Abza qala sallaitu ma Umar ibn al-Khattab ala Zainab binti Jahsh bil Madina. Anasema Abdurrahman ibn Abza, tuliwahi kumswalia Zainab bint Jahsh katika mji wa Madina tukiwa na Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab akiwa ni imamu. Fakabbara arba'an, akapiga takbira nne, thumma sala imeisha. Thumma arsala ila azwaji an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam man ya'murna an yudkhilha al-qabra, akapeleka ujumbe kwa jamani, huyu mwataka azikwe na nani? Qala wa kana yu'jibuhu an yakuna huwa alladhi yali dhalika, na Umar alikuwa anapenda yeye ndo alifanya hilo. Farsalna ilayhi, wakeze mtume wakampelekea ujumbe, unzur man kana yaraha fi hali hayatiha falyakun huwa alladhi yudkhiluha alqabra. Faqala Umar sadaqtunna, wakamwambia wachagueni wale ambao walikuwa halali kumuona wakati wa uhai wake, ndio ambao watampokea kaburini wakati anazikwa. Wale ambao ilikuwa ni halali kumuona wakati yuko hai ndio ambao waingie kaburini kwa ajili ya kumpokea. Umar ibn al-Khattab akasema mmesema kweli kina mama, kwa maana ndugu zake na watu wake wa karibu ndio ambao wanatakiwa walisimamie hilo. Tumalizie masala ya 98. Imam, muda wa swala ndio ule ule saa 2 kamili, na watu wanawahi kwenda kula daku, sababu masiku 10 haya watu wanafunga, na kesho pia ni yaumul khamis. Masala ya 98, qala wa yajuzu lizawji an yatawalla binafsihi dafna zawjatihi, inafaa kwa mume kusimamia mazishi ya mkewe. Lihadithi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kwa hadithi ya Bi Aisha radhi za Allah zimfikie, amesema dakhala alayya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi al-yawm alladhi budi'a fihi ay bil marad. Bwana Mtume alikuja kwangu, anasema Bi Aisha, siku ambayo alianza kuumwa. Fakultu, nikasema mimi, anasema yeye Bi Aisha, wa ra'sa, jamani, kichwa changu, kichwa cha umma, kichwa. Faqala, akasema alayhi salatu wassalam, baada ya Bi Aisha kulalamika kichwa cha mgonga, akasema wadidtu anna dhalika kana wa ana hayyun fahayyatuki wa dafantuki, napenda lau haya ingetokea, yani wewe kuumwa mpaka kufa, napenda labda ingetokea mimi nikiwa bado niko hai, ili nikuandae mimi mwenyewe kama kukuosha, kukuvisha sanda, lakini na kukuzika. Qalat, anasema Bi Aisha, faqultu ghaira au ghairi, faqultu ghaira, nikasema kwa ile ghaira niliyokuwa nayo.
Kaanni bika fi dhalika alyawmi arusan bi ba'd nisaik. Yani haya maneno ukiyafasiri kimtani ili ueleweke ni lazima utukane kidogo. Kaanni bika fi dhalika alyawmi arusan bi ba'd nisaika, yani ndio hivi unataka nife eh? Ili ukishanizika ukastarehe na wake zako. Ndio manake Mtume alikuwa anaambiwa haya maneno. Yani yeye kazungumza kwa kheri kabisa, kama wangekufa na mimi niko hai ningesimamia mimi mazishi yako kila kitu. Kwa hiyo unaomba nife unizike, alafu siku hiyo hiyo wewe ukale raha. Nani afe? Kufa wewe. Ndio maana ya maneno kaanni bika fi dhalika alyawmi arusan li ba'd nisaika, kama nakuona mwenyewe. Bi Aisha anamwambia Mtume, kama nakuona vile ushamaliza kunizika unakwenda kula raha. Sifi. Qala, bwana Mtume akasema, wa ana wa ra'sa, na mimi jamani kichwa kinanigonga. Ud'i li abaki wa akhaki hatta aktuba li Abi Bakrin kitaba, hebu nitie kaka yako na baba yako ili niandike kitabu cha wasia, niandike wasia nimpe Abu Bakar. Fa inni akhafu an yaqula qailun wa yatamanna mutamanni, mimi nachelea nikiondoka watu watasema ya kusema, watatamani uongozi watakaotamani. Ana aula, watu watasema mimi nina haki zaidi. Wa yaba Allahu azza wa jalla wal mu'minuna illa Abu Bakar, Allah anakataa waumini hawaridhii isipokuwa kusimamiwa na Abu Bakar. Wanasema bwana Mtume hakuandika huo wasia, kwa hiyo ikabaki jambo ni shura kwa Waislamu. Lakini haya maneno ni ishara ya wazi kwamba bwana Mtume kama vile aliashiria, jamani, yeye Abu Bakar huyu muangalieni vizuri. Qala waqad dhahaba ila jawazi dafni ar-rajuli li zawjatihi ash-shafi'iyyatu, na katika wale ambao wameona inafaa mume kumzika mke ni pamoja na madhehebu ya Imam Shafi. Bal qalu, bali hawa wanasema innahu haqqu bidhalika min awliyaiha alladhina dhakarna, wanasema mume ana haki zaidi kushinda mawalii wa huyu binti, kana vile kaka zake, labda baba zake na wengine. Wa akasa dhalika Ibn Hazm faj'alahu ba'dahum fil haqiyya, lakini Ibn Hazm akaweka kinyume, akasema kwanza ni ndugu, alafu mume ndo haki yake nafasi ya pili. Lakini Ashawafi wanaona mume kwanza, alafu ndugu ndo anakuja. Kwa hiyo inawezekana akaingia mume alafu akaingia kaka yake labda binti au. Qala wala'allahu al-aqrabu lima sabaqa min umumi al-aya, na huenda haya maneno ya Ibn Hazm yakawa ndiyo yana ukaribu zaidi kwa mujibu wa aya zilizotangulia, lakini iwe itakavyokuwa inafaa mume kumzika mkewe. Leo tukomee hapa, insha Allahu taala tutaendelea baada ya juma lijalo, eh? Baada ya juma lijalo, kwa sababu juma lijalo ni Jumatano, nafikiri itakuwa ni Idi pili kimataifa, na sisi tuna siku takriban 4 za kujimwagamwaga kwenye hii Idi, ayamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillah. Kuna hiyo Jumanne ndio tunajitosa rasmi, lakini tutakuwa na Jumatano, tutakuwa na Alhamisi, tutakuwa na yaumul Jumua. Hizi ni siku za kula kunywa, bila kumsahau kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tukisema Jumatano tuonane hapa, nachelea nitajikuta mwenyewe. Sawa sawa, inawezekana nikakuta watu wamealikana, swala ya magharibi pia ikaghairishwa. Kwa hiyo Jumatano ijayo tutaruka mpaka hiyo inayofuata. Hadha billahi tawfiq wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.